Katika wakati wa nini, wa msimo wa kuzungumzwa uongozi. Ingawa hili napenda mulieke, nitarudi kulirakibisha. Tatu. Kwa hivyo sababu ya kwanza ni kura. Sababu ya pili imechangia ni nini? Msimo. Sababu ya tatu, ndugu zangu, suala la uongozi katika jamii ni katika masala muhimu sana ambayo hatuna budi nayo. Kwa lugha nyingine ni masala ya dharura, si masala ya kujaliza. Wajua, katika mambo yetu, katika maisha yetu, mambo tunayoyafanya yako aina mbili. Kuna dharuriyat, kuna na kamaliyat. Kuna mambo ni dharura, kuna na mambo ni ya kujaliza. Na moya katika makosa, sitaki kuyatangulia mambo yanaopotosha jamii, ni kukosa mizani madhubuti na kipimo cha sawa cha kukagua baina ya la dharura ni lipi na la kukamilisha ni lipi. Mfano leo kwa Muislamu kuoa ni dharura, sababu Mtume ametuambia ni sunnati, faman raghiba an sunnati falaysa minni. Mwenyezi Mungu ametuambia ni nusu ya dini, faqad waqa Mtume faqad waqa shatra dini. Sasa kitu kikiwa ni nusu ya dini, hiko ni dharura ama nkujaliza? Kwa hivyo kuoa na kuoana katika jamii ni dharura, lakini dharura ni kuoana, si kuteza harusi. Tusitangamanishe baina zitu hizi ziwili. Kuoa ni mahari yamezozungumzwa na Uislamu, zipimo zake na ijabu na nini na kabul, ile zawajtuka na kabiltu zawaj, na baadhi ya mambo ya sunna. Nataka nieleweke, kama walima. Lima ni nini? Ni katika mustahabat za ndoa, ufanye lima kwa kadri ya uwezo wako, lakini mengine yote ni kamaliyat. Sitaki kunena ni haramu, ni ya kujaliza. Wataka kufanya kesha, wataka kupamba, wataka kutoleza nde, wataka kutia guu, wataka kutia mkono, wataka kupeka kitwa, wataka kupeka sijui kadhaa. Haya yote na kila siku huongezwa moya moya, sio? Tangu yalikuwa matatu yatafika manne, yatakuwa matano, yatakuwa sita. Haya ni sawa, hatujasema kwenye haramu, maadamu hakujarukwa mipaka ya nani? Ya Mwenyezi Mungu, hakuyanoa tembo, hakuyavutwa bangi, hakuya nini, kila mmoja kwa raha zake, sio? Lakini iwe ni katika uwezo wako. Sasa sitaki kuingia kwenye ndoa yo, nataka tu nimepiga mfano baina ya dharura na ya kujaliza. Je, suala la uongozi katika jamii kwa mtazamo wa wataalamu wote wa kijamii, sio Waislamu wala Qur'ani, wataalamu wote wa kijamii wasema ni katika mambo ya dharura, si katika mambo ya kujaliza. Sijui tumeelewana vizuri sana. Bali kuna baadhi ya hadithi yasema ukipita kwenye mui uliza watu watatu, akosekanapo mmoja katika watatu usiingie muihono, usiishi muihono. Hadithi za tahadharisha kuishi katika mui unaokosa mmoja katika watu watatu. Takuja kuwasomea baadaye hizi hadithi mbele. Nani kwanza, usiingie katika mui ambao hauna daktari tabibu. Katika dharura ya maisha, watu hawawezi kuishi katika jamii kama hawana nani?
Hakuna madaktari, kwa sababu maradhi ni kama ndaa kwa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ametuumba kama vile hushikwa na ndaa tukataka chakula, ametuumba ziwiliwili zetu zishikwe na nini? Na maradhi, tutafute nini? Madaktari. Pili, kiongozi. Usiingie katika jamii ambayo haina kiongozi. Usiishi katika jamii ambayo haina kiongozi. Hadithi ya kwambia jamii ambayo kila mtu henda kwa kitwa chake, usiingie. Maona hatari yake nitakapo ni hapa mimi. Kiongozi ni mtu mmoja ambaye umewekewa sharti kwamba ni dharura ya kukamilisha jamii, na ndio utakuta baadhi ya hadithi asema alqiyadatu bimanzilati rasi liljasad, uongozi ni mfano wa kitwa kwa mwili. Kumbuka siku moja nilizungumza maneno haya, waweza kuona mtu hana mkono au haiwezekani? Na hutembea na huendelea na maisha yake. Waweza kuona mtu hana mikono miwili yote, haiwezekani? Waweza kumwona mtu hana maguu au hana guu. Waweza kumwona mtu hana zanda. Waweza kumwona mtu hana kitwa. Ni swala la kimsingi sana. Upo ziungo zingine, upo uwezekano wa kuzikosa na tukabambanya, ukashika gongo, ukashika simbo, ukapata kigari, ukajisukuma mwenyewe, ukabambanya, ukabambanya, ukashaliki mkono, ukashaliki chanda, ukashaliki guu, ukashaliki. Lakini mumewahi kuona mwili ulokosa kitwa ukatafutiwa alternative? Mumewahi kuona mwili ulokosa kitwa ukastahiki kuitwa uko hai? Basi munapoiona jamii ama kundi lolote halina uongozi, jueni hiyo ni jamii ama ni kundi haina kitwa. Kwa lugha nyingine ni mujtamaun mayit, hiyo ni jamii imekufa. Sawa. Zaidi ya hapo nikiwasomea hadithi mtaona ajabu, na napenda muzishike uzuri. Kheri kuwa na kiongozi dhalimu kama kuwa na jamii sokuwa na kiongozi. Baadhi ya hadithi yasema, lao utatauzwa baina ya jamii ina kiongozi dhalimu lakini ina uongozi, na baina ya jamii haina uongozi kabisa, kaishi huku kwenye kiongozi dhalimu. Na angalieni mifano leo, iangalieni Somalia mfano leo, angaliani nchi kadhaa leo. Gaddafi alikuwa dhalimu, tukubaliane, sawa, wanavyotuambia na wenyewe. Baadhi ya Walibia wakataka demokrasia, wakatoka kutaka hiyo demokrasia na uhaki na uadilifu, wakamuondosha Gaddafi. Leo Libya haina uongozi. Sasa iangalie Libya ilokuwa na Gaddafi dhalimu, iangalie na Libya leo ambayo haina nani. Ni makundi, kila mmoja serikali yeye. Ipi ni bora? Keti na yataka common sense, haitaki aya wala hadithi mwenyewe. Ndio ile maneno aliyopokewa Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, akasema la budda, hapana budi kwa jamii iwe na nani, min imamin barrin am fajir, lazima aweko imamu mwema au mwovu, mwema au hako kwenye kupiga debe. Msinifahamu makosa jamaa, hako kwenye kupiga debe kushangilia udhalimu, yuko katika kueleza reality ya nini, ya mambo ilivyo. Kwa hivyo tunapozungumzia suala la uongozi hatujalizi, si masala ya kujaliza kama ya kutia ndevu rangi Katika Uislamu mambo ya suna suna ya nini? Twazungumzia msingi muhimu katika dini ya Kiislamu ambao Waislamu leo wameutupa mbali, wako baina al-mashriqi wal maghrib. Hapa ndipo mahala muhimu sana, baina al-mashriqi wal maghrib. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asemaje? Mtume, hadithi hii mwasomewa kila mahali, maarufu, haitaki mjadala kuthibitishwa ipo ama haipo, sahihi ama si sahihi, kila mtu huisoma hadithi. Mukitoka kusafiri watu watatu, lazima mumtague mmoja kiongozi. Hadithi ya Mtume maarufu hii yasemaje? Idha kharaja thalathatun fi safar falyuamiru ahadahum, wakitoka watu watatu peke yake wasafiri, mwatoka mwasafiri, kwa lugha nyingine mwendao mandari, siku za mandari yana na yuzi, mwapanga gurupu maskani barobaro, twendao mandari wapi shamba, mwendao mandari wapi kitau bichi, pangani kiongozi wa kuendesha mambo yenu. Sasa ikiwa katika mambo madogo ya kiupuzi kama haya twasafiri tu watu watatu, Mtume atumia fi'lu amr. Fi'lu amr, mumesoma usulul fiqh, fi'lu amri yamaanisha nini? Lazima. Hakunena wakitaka, nena fal. Moja katika sighatu za amri katika lugha ya Kiarabu ni fi'lu mudhari'un maqrunun bilamil amr, ni fi'lu mudhari iloingiliwa na lamu ya amr. Iangalia hii ni falyuamiru, hiyo fal, hiyo lamu inaitwa lamul amr, yani nawaamrisha wamuweke mmoja wao katika watatu ni kiongozi. Haya ikiwa ya kuteza mpira na ya kwenda mandari na ya kusafiri, twataka kiongozi jamanini. Ehe, mengine ya elimu, ya jamii, ya uchumi, ya maendeleo, ya siasa, mimbabi aula. Ndio yule komando mkubwa wa Kifaransa Napoleon ana usemi maarufu wake, nadira usome kitabu chochote kinachozungumzia mambo ya administration na leadership asinukuliwe maneno yake haya, yamekuwa ni maneno maarufu sana. Asemaje Napoleon? Asema jaishun min al-aranibi yaquduhu asadun afdalu min jaishin min usudin yaquduhu arnabun. Asema jeshi la sungura linaloongozwa na simba ni bora kuliko jeshi la simba linaoongozwa na sungura. Sijui mmenielewa jamani, mumeelewa maana yake? Jeshi la nani? Sungura ni mnyama gani? Dhaifu sana, lakini lina qiyada qawiya. Yani nataka kunena namna hii, yani umma dhaifa, lakini tamliku qiyadatan qawiya. Jaishun min arnabin yaquduhu asad. Asad hapa ni kinaya cha uongozi. Jeshi la sungura lakini laongozwa na nani? Na simba. Ingia basi hapo, kuliko uone jeshi la simba lakini huongozwa na nani? Mungu atatusaidia. Alqaidu alfaransi Napoleon, jaishun min alaranibi yaquduhu asadun afdalu min jaishin min usudin yaquduhu arnabun. Na hii ni si kumdharau sungura, lakini haimaanishi nyinyi muwe na nguvu aina gani, yamaanisha anaowaongoza ni nani. Sawa jamani? Na ndio mutaona leo hii maneno unenwa na kila mtu, Mayahudi ni milioni 10 na kitu ulimwenguni, 10 na kitu sijui, lakini na hakika hawasikilii milioni 20. Huupeka ulimwengu kitwatini maguyu. Hapa Kenya sisi tuna mifano huipija ya jamii ndogo ndogo, hazifiki 100,000, hawana hata MCA. Watakuwa na mbunge na waziri na kukikomboa kiti na kutafuta vice president, wao hawana hata MCA. Bohora, Khoja Ithna Sharia, Aga Khani, waangalieni hapa Amu sasa hivi ndugu zetu Bohora hutimu 15 na hata walipokuweko walikuwa wangapi? Lakini walokuwa washishie uchumi wa hunumui ni nani? Sijui mmenielewa vizuri sana jamanini. Jeishun min arnabin, jeshi la sungura wanne watano, lakini laongozwa na nani? Na simba. Ni bora kuliko jeshi la masimba wengi, kila tembea barabarani kifua mbele. Kama sasa yao masimba wengi wataka kutukomboa. Simuandika listi ya wanaosimama masimba tungu nzima. Lakini je, jamani, nini simba mlosimama mko wapi nyinyi? Hakuna mtu nyuma. Ni usimba wa kuvaa, lakini uhakika wa mambo ni aranib. Ala kulli hal.